إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، siku ya Ijumaa ya leo ni miongoni mwa masiku matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Ijumaa ya leo ni siku ya kwanza kati ya yale masiku matatu ambayo yanaitwa ayamu tashriq. Jana Waislamu walikuwa katika yaumun nahar, yaumul Eid wa yaumul Hajj al-Akbar. Leo Waislamu wameingia katika yaum at-tashriq al-awwal, kesho ni yaum at-tashriq ath-thani, kesho kutwa ni yaum at-tashriq ath-thalith. Hizo tatu zinaitwa ayamu at-tashriq. Kwa hivyo tuko ndani ya masiku matukufu, ndani ya wakati mtukufu, ndani ya zama ambazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zama zilizo na fadhila. Baada ya masiku machache kuanzia leo, taudu qawafilu alhajiji ila buldanihim wa manazilihim wa ahlihim, misafara ya mahujaji baada ya masiku machache kuanzia leo yataanza kurudi majumbani. Wako katika safari ya ibada, katika safari kubwa, wanarudi katika miji yao na kurudi kwa watu wao na kurudi katika majumba yao, aminin ghanimina salimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe kwa salama. Kubwa ambalo tunalipata katika safari hiyo, hao ndugu zetu, hao dada zetu na mama zetu waliokwenda katika safari hiyo tukufu, wanarudi katika safari ya hija wakibeba thalathu bashair, wanabeba bishara tatu ambazo watakuja nazo insha Allah taala. Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kuzipata bishara hizo tatu. Albisharatu alula ghufranu dhunub wa takfiru sayiat. Zawadi ya kwanza na bishara ya kwanza kubwa ambayo watarudi nayo mahujaji baada ya masiku machache kuanzia leo, wanarudi na zawadi ya ghufranu dhunub, kusamehewa madhambi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa takfiru sayiat, na makosa walioyafanya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakuwa ni mwenye kuyafuta makosa hayo. Maneno haya tunayapata katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam فيما رواه البخاري في صحيحه قال صلى الله عليه وسلم: من حج falam yarfuth walam yafsuq raja'a kayawmi waladathu ummuh. Yule anayekwenda hija asifanye makosa ya vitendo wala asifanye makosa ya mdomo. Hakuna makosa ya vitendo wala hakuna makosa ya mdomo. Arrafath walfusuq katika tafsiri ya baadhi ya wanazuoni, malipo yake rajaa kayaumi waladathu ummuh, anarudi nyumbani kwao kama siku aliyozaliwa na mamake. Ni siku gani aliyozaliwa na mamake? Ni siku ambayo Muislamu huyo alikuwa hana tone la madhambi. Ni siku ambayo Muislamu huyo aliyekwenda hija ilikuwa karatasi yake ya madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanat waraqatan bayda, ilikuwa ni karatasi nyeupe, haina kosa lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini tangu kubaleghe, tangu alipoingia katika taklifu, akawa anahesabiwa makosa yake, makosa yakawa ni mengi, na madhambi tulionayo ni mengi, na makosa tunayomkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni makosa mingi. Wala sio maneno yangu nayozungumza juu ya membari hii, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul qudusi aliposema, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu munafanya makosa usiku na mchana. Usiku na mchana watu wanamkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo mahujaji indama yauduna ila buyutihim wa ila ahlihim, albisharatu alula takfiru sayiat. Zawadi ya kwanza wanakuja nayo ni zawadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe madhambi yao, na Mola Azza wa Jalla awajalie hao waliokwenda hija wakirudi wawe watarudi kama siku waliozaliwa na mama zao. Albisharatu thaniya, bishara ya pili, al-itqu minan niran, ni watu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Zawadi hii vile vile Mtume alayhi salatu wasalam tayari ameifundisha katika hadithi zake ndani ya sunna yake iliyo as-sunnatul mutahhara as-sahiha. Qala sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi rawahu Muslim fi sahihihi, qala ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nar min yawmi Arafah. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha huru na moto waja wake kwa wingi kushinda siku ya Arafat, ambayo ilikuwa ni juzi yaumul Khamis, ilikuwa ni juzi iliyopita kabla ya yaumul Eid, siku ya Jumatano, kana yaumu Arafat. Siku hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nar, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha waja wake huru na moto kwa wingi, kwa wingi mno kushinda siku ya Arafat. Hakuna siku, kulingana na mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku katika mwaka mzima ndani ya masiku anayoyaishi Muislamu katika kalenda ya Kiislamu min Muharram ila Dhulhijja kushinda siku ya Arafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha waja huru na moto. Na ndiyo siku ambayo ndugu zetu wa mahujaji, ndugu zetu waliokwenda hija, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawaacha huru na moto. Nini maana ya kuwaacha huru na moto? Ni kwamba Muislamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamweka kando na moto wa Jahannam, hata kuwa ni mwenye kuadhibiwa yaum al-qiyama. Ni zawadi nzito lau Muislamu atakaa na akawa ni mwenye kuizingatia zawadi hiyo. Albisharatu thalitha ayuha almuslimun, bishara ya tatu mahujaji wanakuja nayo, zawadi ya tatu kubwa mahujaji wanakuja nayo, wa hiya a'zamu albashair wa hiya kubra albisharat. Ma hiya hadhihi albishara wama adraka ma hadhihi albisharatu alkubra? Aljanna. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawapa pepo. Misdaqu dhalika kalamu nabii sallallahu alayhi wasallam فيما رواه الإمام أحمد في مسنده بإسناد صحيح قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Na haj ambayo ni mabrur, haj ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameisifu kuwa ni hajjul mabrur, haj iliyokubaliwa, haj iliyo na fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ma huwa jazaa'u? Laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni pepo. Wama adraka mal janna wasari'u au sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ukubwa wake na upana wake au urefu wake ma baina samai wal ardh. As-samawat wal ardh ndiyo kiasi cha pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma adraka mal janna, ma sifa ya pepo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amesema fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndiyo malipo ya mahujaji ambayo wanakuja baada ya masiku machache. Idhan hadhihi thalathu bisharat, hadhihi thalathu anwa'in min alkhairat, hadhihi thalathu bashair min an-na'im wa min athawab al-jazil yamnahuhu Allah azza wa jalla lilhujjaj, hujjaji baitihi al-azim, wale ambao waliokwenda katika hii ibada tukufu na ambao watarudi baada ya masiku machache. Ayuha almuslimun, sio waislamu wote walio na uwezo wa kwenda kufanya hija na umra. Leo ibada ya hija imekuwa ni miongoni mwa ibada ambazo inahitajia maqdira, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man istata, kwa yule anayeweza, walillahi ala an-nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Leo ukiangalia kulingana na hali za kimaisha, Waislamu wangapi wanaweza kubambanya hapa na pale ili apate pesa zilizozidi ambazo anaweza kwenda kufanya nazo hija na umra. Ibada ya hija leo kulingana na hisabu za kileo ni pesa ambazo hazipungui taslim 400,000 kwenda mbele, pesa ambazo Waislamu wengi hawawezi kuzipata wala Waislamu wengi hawana uwezo nao. Lakini kwa sababu ayuha almuslimun, sisi Waislamu tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maadamu tuko katika umma Muhammadia, tuko katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam, kuna nyongeza na kuna zawadi ambazo wengi katika wale waliopita kabla yetu hawakuwa na zawadi kama hizo. Umma ambao umri wake ni mfupi lakini malipo yake ni mengi. Umma ambao amali zake ni ndogo lakini malipo yake ni makubwa. Na kwa vile wengi katika Waislamu hawana uwezo huo, kwa vile wengi katika Waislamu wanatamani, wana shauku, wanakuwa na hamu ya kwenda kuitekeleza ibada hiyo usiku na mchana, moyo wa muma ataka kwenda kuiona Al-Kaaba live na macho yake, sio vile anavyoiona kwenye TV kila siku, lakini bado hajakuwa na uwezo, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamtunuku na uwezo kama huo. Lakini fil muqabil, kwa sababu huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo ambayo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam amewafundisha Waislamu kwamba lau watakuwa ni wenye kuyafanya mambo hayo, basi thawabu watakazozipata zitakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawasawa na thawabu ya haji na umra. Mambo ambayo unaweza kuyafanya ukiwa ndani ya mji wako huu wa Mombasa bila ya kusafiri, bila ya kuwa na uwezo, bila ya kuwa na mali, bila ya kufunga safari ila Makkah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea thawabu za al-hajj wal-mu'tamir. Hadha huwa karamullah, wa hadha huwa judullah, wa hadha huwa fadlullah, wa dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtakaye. Fadhila hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaichagua juu ya ummati Muhammad al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Awwalu hadhihi al-umur, moja kati ya mambo haya ambayo Muislamu lau atayafanya thawabu yake ni sawa sawa na thawabu ya al-hajj wal-mu'tamir. Ma huwa? Huwa dhikrullah azza wa jalla, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fa fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال: جاء الفقراء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالنعيم المقيم والدرجات العلى. Walikuja mafukara kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, anasema walikuja mafukara kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthur, watu walio na mali wamekwenda na an-na'im al-muqim, wao ndio wamechukua zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za milele, wa darajati al-ula, na wamekwenda na daraja zilizo za juu peponi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sisi mafukara hatujaweza kufikia daraja hizo. Mtume akawauliza, kaifa dhalik, ni vipi imekuwa namna hiyo? Qalu, wakasema, yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi tunavyosali, wayasumun kama nasum, na wanafunga Ramadhani kama sisi tunavyofunga Ramadhani, wanafunga sunna kama sisi tunavyofunga sunna. Lakini kuna mambo ya ziada ambayo wanayafanya sisi hatuwezi kuyafanya. Wakasema walahum fadlu amwal, na wana mali yaliyozidi, yahujjuna biha wayahtamirun wayatasaddaqun, kwa mali hayo walionayo ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapa, hatuwaonei uhasidi na mali hayo, hatuna uhasidi na Waislamu hao walio na mali ya ziada. Lakini sisi kinachotuuma roho ni kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla watakuwa na darajatul ula, mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla watatushinda kwa an-na'im al-muqim. Na hadithi hii inakufundisha ewe Muislam, anna sahabata al-kiram ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an kanu yatasabaquna fil khairat, walikuwa wanashindana katika mambo ya khairi, la yatanafasuna ala dunya, walikuwa hawashindani na ulimwengu, hawana haja ya mashindano juu ya mambo ya kilimwengu, hawana haja ya kushindana juu ya mambo ya mali. Hadha aktharu minni malan, hadha aktharu minni tharaan, hadha aktharu minni kadha. Hawana haja ya mambo kama hayo. Walikuwa wanaumia roho pindi wanapomwona Muislamu mwenzake amemzidi kwa khair, amemzidi kwa taa, amemzidi kwa thawabu, hawezi kulala. Sio kama leo. Leo Waislamu hawezi kulala kwa sababu mwenzake amejenga nyumba, kwa sababu mwenzake ametoa gari, yeye bado hajakuwa na gari, kwa sababu mwenzake ana akaunti iliyo kubwa ndani ya benki, yeye bado hajakuwa na akaunti kama hiyo. Usingizi hawezi kuupata. Lakini ashabatu ain wa aina nahnu minhum, masahaba wako wapi na sisi tuko wapi na masahaba hao? Almuhim ayuha almuslimun, walipoeleza maneno haya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia, awala uhadithukum bima law akhadhtum bih, je, nisiwahadithieni juu ya jambo ambalo lau mutashikamana nalo, sabaqtum, mutawashinda, au lahiqtum man sabaqakum, mutawafikia wale waliowashinda. Awala uhadithukum bima law akhadhtum bih lahiqtum man sabaqakum au sabaqtum bihi man ba'dakum, nisiwaambieni jambo ambalo lau mtalifanya mtawafikia hao ambao mliosema kwamba wamewashinda, kwa sababu wana mali, wamekwenda haji, wamekwenda umra, wanatoa sadaka, nyinyi hamuna mali. Nitawaambia jambo ambalo mkilifanya mtawafikia. Ma huwa ya Rasulullah, ma huwa ayuha alhabib, ma huwa ya Rasulullah, ya ayuha an-nabiy. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, tusabbihun wa tuhammidun wa tukabbirun khalfa kulli salatin 33 marra. Mnaleta tasbih na mulete tahmid na mulete takbir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mara 33 khalfa kulli salah, baada ya kila sala. Hilo mtawashinda? Hilo waliwashinda. Huna haja ya mali kusema subhanallah, huna haja ya kuwa na pesa nyingi ili useme alhamdulillah, huna haja ya kuwa na mali iliyorundikana ili useme Allahu akbar 33 mara. Tena ilivyo mara nyingi wale walio na mali jambo hili linaweza likawashinda.
Kwa sababu akitoa salamu anakimbilia katika biashara yake, anakimbilia kurudi kazini, ende akaangalia biashara yake imefika wapi. Nyinyi hamuna biashara, hamuna mali, hakuna kitu kinaowasumbua akili zenu, mnakaa baada ya sala mnaleta dhikr 33 mara. Ukifanya hivyo nini maana yake? Qala alayhi salatu wasalam, mtawafikia wale ambao waliwapita. Kwa hivyo unapata thawabu za haji, unapata thawabu ya umra, na unapata thawabu ya yule anayetoa sadaqat. Wewe huna. Allahumma lakal hamd ala hadha alfadl aljazil. Ewe Mungu, tunakushukuru kwa kutuletea sisi Waislamu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajr na thawab kubwa na pana iliyo na tunuku na iliyo na zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa sababu ya karam na ametupa kwa sababu ya jud. Amalun qalil lakin unzur ila al-ajr al-jazil. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Jambo la pili, ayuha al-ikhwa al-kiram, ayuha al-muslimun, katika yale mambo ambayo Muislamu anayafanya na kufikia thawabu ya al-hajj wal-mu'tamir, ma akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi an Abi Umama al-Bahili, hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abu Umama al-Bahili. Hadithi yenyewe ni kuhusu Muislamu anaposwali salatu al-fajr. Baada ya kuswali sala ya alfajiri, unabakia katika musalla, katika msikiti pale ulioswali salatu aljamaa alfajiri, halafu unabakia hapo ndani ya msikiti unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua linachomoza. Baada ya jua kuchomoza, unasimama unaswali rak'a mbili. Maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam ameyasema katika hadithi hii ya Abu Umama al-Bahili. Qala radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla al-fajr fi jamaa, yule anayesali sala ya alfajiri katika jamaa. Tega sikio lako kwa makini uangalie haya maneno anayoyasema Mtume alayhi salatu wasalam na uyasikilize kwa makini. Man salla al-fajr fi jamaa, anayesali sala ya alfajiri katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, halafu akabakia msikitini anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah bado inaendelea. Kwa hivyo kuna dhikrullah katika jambo la kwanza na kuna dhikrullah vile vile katika jambo la pili, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza. Sisi leo Waislamu tuko katika ayamu tashriq ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amesema ni ayamu dhikr, ayamu tashriqi, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo anasema thumma qa'ada yadhkuru Allah, halafu anakaa katika kikao anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua lichomoza. Jua baada ya kuchomoza likapanda kidogo kiasi cha, wanasema wanazuoni wa fiqh, qaida rumh, halafu asimame asali rak'atayn, thumma salla rak'atayn, halafu asali rak'a mbili. Kanat lahu ajra hajjatin wa umratin tammatin tammatin tamma. Qala al-Albani rahimahullah hadithun hasanun sahih. Yule anayefanya mambo hayo na kuifanya kazi hiyo kwa namna hii aliyoitaja Mtume alayhi salatu wasalam, malipo yake ni malipo ya haji na umra, tena iliyo kamilifu, iliyo kamilifu, iliyo kamilifu. Mtume alayhi salatu wasalam anarejelea mara tatu min babi ta'kid, ili usiwe na shaka, usije ukajiuliza itakuwaje mimi ninakaa msikitini kiasi cha muda ambao hauzidi nusu saa, halafu ni swali rak'a mbili baada tulu'i shams, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anilipe hajjatin wa umratin tamma tamma tamma. Naam, la ajaba fi dhalik, li'annaka tata'amalu ma'a man? Innaka tata'amalu ma'a ajwad al-ajwadin, innaka tata'amalu ma'a akram al-akramin, innaka tata'amal man la yakhafu min al-faqr. Wewe unaamiliana na yule ambaye hachelei ufukara, unaamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkwasi wa wakwasi, unaamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbora wa walipaji.
Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Waislamu wasiokuwa na uwezo wa haji na umra, je, hivi utaniambia huna uwezo wa kukaa katika msikiti mwendo wa nusu saa au zaidi kidogo au kupungua kidogo, ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya muda huo, baada ya jua kuchomoza ukasali rakaa mbili upate thawabu hizo, jambo hilo linakushinda? Waislamu wangapi wanapitwa na thawabu kama hizo leo? Hakuna pesa zinahitajika, hakuna nguvu zinahitajika, wala hakuna haja ya kufunga safari. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ayuha almuslimun, tunaendelea kutaja yale mambo ambayo Muislamu anayafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya karam, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa sababu ya fadhl, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ni Mola aliyetunukia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadhihi al-umma al-muhammadiyya, ambao Mwenyezi Mungu aliipa zawadi ambao hakuna zawadi iliyopewa kama hizo ndani ya umma zilizopita. Jambo la tatu vile vile anasimulia Abu Umama al-Bahili, an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ghada ila masjid. Sikiliza maneno haya kwa makini ayuha almuslim, usilale, sikiliza maneno haya kwa makini. Man ghada ila masjidin la yuridu illa khairan yata'allamuhu au yu'allimahu. Man ghada ila masjidin la yuridu illa khairan illa an yata'allama khairan au yu'allimahu kana lahu kaajri hajjin tamun hajjatuh. Yule anayekwenda msikitini. Hadithi hii rawahu al-Imam at-Tabarani wa qala al-Shaykh al-Albani rahimahullah isnaduhu hasanun sahih. Anasema Abu Umama al-Bahili kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Muislamu anayeelekea msikitini, Muislamu anayeelekea msikitini, la yuridu illa khairan yataallamu, hakuna kitu kinachompeleka msikitini isipokuwa ni kwamba kuna khairi anataka kwenda kuisoma. Anataka kwenda msikitini, amesikia kuna darasa msikitini, amesikia kuna mawaidha msikitini, ataka kwenda msikitini kwenda kusoma ndani ya yale mawaidha yanayotolewa, ataka kwenda kupata elimu katika ile darasa inayowekwa pale msikitini, au yuallima, au ile khairi yule Muislamu mwenyewe ataka kwenda kuisomesha ndani ya msikiti. Kana lahu ka ajri hajj, malipo yake ni sawa sawa na malipo ya yule anayekwenda haji, tamun hajjatuhu, ambaye hija yake ni tamu iliyokamilika. Unakwenda msikitini, madha turid min almasjid ayuha almuslim? Turidu an tataallama khairan au an tuallima. Unataka kwenda kusoma khairi ndani ya msikiti. Khairi inasomeshwa msikitini. Kuna madarasa ndani ya misikiti, walillahi alhamd. Kuna watu wanaosomesha khairi ndani ya misikiti, walillahi alhamd. Yule Muislamu anayekusudia jambo hilo, la yuridu, hakuna lengo lingine linalopeleka msikitini isipokuwa lengo hilo. Thawabu yako ayuha almuslim ni thawabu sawa sawa na thawabu ya alhaj ambaye hija yake ni tamu, imekamilika. Sio hija iliyokuwa na punguani, sio hija iliyo na kasoro, au sio hija iliyo na makosa. La, haj tamun hajjatuh, hija ambayo ni tamu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram. Undhuru ila hadha alfadl aljazil, undhuru ila hadha althawab, undhuru ila hadha alkaram. Ayuha almuslim, leo vipi muislamu atakuwa ni mwenye kuiwata fursa hii inampita ndani ya maisha yake kwa sababu ya mambo ambayo hayaeleweki ndani ya maisha yake? Wako wale ambao hawana wakati wa kwenda msikitini kusikiza darasa, pengine ana kazi zake, pengine ana mambo yake anayafanya, lakini ukiangalia wengi katika Waislamu hakuna sababu ya msingi inayomzuia Muislamu kutokwenda kusikiliza kheri au kujifundisha kheri ndani ya misikiti.
Na lau utapitwa na jambo kama hilo, basi kaa ukiweka katika fahamu yako na akili yako kwamba kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yafutuka ajrun adhim, unapitwa na thawabu kubwa kabisa ndani ya maisha yako. Muqabil madha? Muqabil saa moja peke yake au dakika 40 au nusu saa. Lakini ma huwa thawab wa ma huwa al-ajr wa ma huwa an-na'im. Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu anaendelea kutusimulia jambo lingine vile vile ambalo linampelekea Muislamu kupata mambo hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema Abu Umama radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi nyingine ya tatu ya Abu Umama, rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud fi sunani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba. Sikiliza maneno haya vile vile kwa makini. Yule anayetoka nyumbani kwake anaelekea msikitini akiwa amejitahirisha nyumbani, tayari ametahirika, ameshatawadha ndani ya nyumbani, ndani nyumbani kwake, atoka msikitini akiwa tahir. Man kharaja min baitihi mutatahhiran, anayetoka nyumbani kwake akiwa tahir, ila salati maktuba, anakwenda kuswali sala ya faridha, sala iliyo ya faradhi msikitini. Fa ajruhu ka ajri alhajj almuhrim, thawabu yake ni sawa sawa na thawabu ya aliyekwenda haji na aliye anayefanya haji aliyoko ndani ya ihram. Kwa sababu unaweza kumpata Muislamu yuko katika haji lakini hayuko ndani ya ihram. Huyu ni sawa sawa na Muislamu aliyeko katika ibada ya hija tena yuko ndani ya ihram. Wanasema wanazuoni wa hadith, mimma yadullu ala tamam al-fadl wa mimma yadullu ala tamam al-ajr, kuonesha kwamba ajri yake inakuwa ni tam, kwa sababu yule aliyeko katika haji akiwa ndani ya hali ya ihram fa thawabuhu tam. Anaendelea, waman kharaja yuridu tasbiha ad-duha, na yule anayetoka nyumbani kwake anaelekea msikitini, lengo lake anataka kwenda kuswali tasbih ad-duha. Ma huwa tasbih ad-duha? Salatu ad-duha. Anataka kuswali salatu ad-duha ambayo katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akaiita salatu al-awwabin hina tarmudu al-fisal, sala ya wale awabin. Yule anayetoka nyumbani kwake anakwenda msikitini kuswali salatu duha, la yansibuhu illa iyah. Katika riwaya la yunsibuhu illa iyah, hatoki isipokuwa kwa lengo ambalo ataka kwenda kuswali salatu duha, hana lengo lingine. Hakuna kinachomtoa nyumbani, hakuna kinachomtaabisha. Ukisoma kwa dhamma, la yunsibuhu illa iyah, hakuna kinachomtaabisha atoke nyumbani mpaka aende msikitini isipokuwa salatu duha. La yansibuhu illa iyah bilfath, hana lengo lingine la kusimamisha sala hiyo isipokuwa ni kuiswali salatu duha. Ma ajruhu? Fa ajruhu ka ajri almu'tamir, thawabu yake ni sawa sawa na thawabu yule anayefanya umra. Hadha alhadith akhrajahu Abu Daud fi sunanihi wa sakata anhu, ameitoa Abu Daud radhiyallahu anhu biisnadihi, kisha akanyamaza kimya. Wanazuoni wa hadith wana qaida ambayo wanasema ma sakata anhu Abu Daud fahuwa salih, hadithi ambayo ameinyamazia Abu Daud fahuwa salih. Wa hadha alhadith hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullah wa Ibn Hajar wa ghayruhuma. Sheikh al-Albani wa Ibn Hajar wal Mundhiri na wengineo wote wanasema hadithi hii hadithun hasanun sahih. Idhan alladhi yakhruju min baytihi mutatahhiran mutawaddian yadhhab ila salah la yuridu illa iqamati as-salah la yuridu illa iqamati al-fariida فأجره كأجر الحاج المحرم. والذي يخرج من بيته لا يريد إلا أداء صلاة الضحى فأجره كأجر المعتمر. Kwa hivyo hapa kuna thawabu ya anayefanya haji tena yuko ndani ya ihram, na kuna thawabu ya anayefanya umra. Chaguo ni lako, wataka zote mbili. Fasabiqu ila maghfirati min rabbikum. Huna uwezo zote mbili, basi usifanye moja wapo ikakupita.
Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Allahumma hakuna baada hadha alfadl fadl, hakuna baada hadha alkaram karam, hakuna baada hadha aljud jud, hakuna. Al-amru al-khamis, jambo la tano, kwa sababu ya wakati tunamalizia, jambo ambalo linamfikisha Muislamu katika daraja ya alhaj wal mu'tamir, bila ya kwenda haji na bila ya kwenda umra, bila ya kuwa na uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija na bila ya kuwa na uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya umra. Qala Anas radiyallahu anhu, ata rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amekuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, kamwambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni ashtahi aljihad, mimi natamani kwenda jihad, natamani nitoke nende nikapigane vita, liajli i'la'i kalimati llah, liajli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walakin la aqdiru alayhi, lakini sina uwezo. Nataka kwenda jihad lakini hana uwezo. Mtume alayhi salatu wasalam qala lah, akamwambia hal baqiya min walidayka ahad, amebakia yoyote katika wazee wako wawili? Hal baqiya min walidayka ahad, amebakia mzazi yoyote kati ya wale wazazi wako wawili? Qal, akasema ummi, mamangu bado yuko hai. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia faqabilillaha fi birriha, basi mkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfanyia wema mamako. Fa idha fa'alta dhalik, ukifanya jambo hilo, fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahid. Ukifanya kazi hiyo, basi wewe utapata mambo matatu. Utapata thawabu ya haji kamili, utapata thawabu ya mu'tamir aliyekwenda umra kamili, na utapata thawabu ya mujahid kamili. Subhanallah. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal fadl. Alhadith hasanahu الحافظ العراقي في تخريج إحياء علوم الدين، وحسنه الإمام الهيتمي المكي في الزواجر، وحسنه الشيخ ابن محمد صالح العثيمين في ضياء اللامع، وغيرهم من العلماء. حديث حسن إسناده جيد. بر الوالدين، jambo la tatu. Jambo la mwisho la tano, huyu kijana aliyekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana aliyekuja kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, yuridu aljihad, lakini hana uwezo. Mtume wetu alayhi salatu wasalam anamwambia in kunta barran li ummik, lau utakuwa ni mwenye kufanya bir, mwenye kumfanyia wema mamako aliyebakia, unapata thawabu ya yule anayekwenda haji na yule anayekwenda umra na yule anayekwenda jihad. Hadha wasallu wasallimu ala man amarakum Allahu azza wa jalla bisalati wasalami alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.